Matatizo yake mwenyewe binafsi sitaki.
Sasa mume wangu, kwa nini sawa atasaidiwa na nani?
Ufanye kwani inakuhusu nini? Mbona wewe una kielehele?
Kwani hivyo mume wangu kile ninavyoongea unisikii kwa sababu gani? Inatakiwa tumsaidie yule.
Bana, wewe mwanamke mimi sitaki unichanganye unajua. Sitaki unichanganye. Kama matatizo ni matatizo ya mwanangu mimi, yule mpo wangu mimi. Nyemo hapa nyumbani hajaua. Nyemo amezaliwa hapa, amekulia hapa. Hata hiyo ndoa ambayo unamwona nayo ametokea hapa hapa. Lakini hata siku moja hajawahi kutoa miguu yake na kuja hapa, hata kusalimia basi. Ina maana sisi ndio tunaziki sana kila siku tumfuate yeye, tumfuate yeye. Wewe kwani una huruma wewe? Una huruma sana wewe?
Ndio mume wangu, kumbuka ile ni mimba ya 10 inaharibika. Tukisema tumwache anazidi kupotea mtoto.
Wewe mwenda wazimu, hata ingekuwa 800 mimi nisingemfuata yule. Angelikopa anahisi kweli ana matatizo, kweli ana shida, angekuja hapa. Hakuna mtu alomfukuza. Hakuna mtu alomwambia kwamba asikanyage hapa. Lakini ni ujinga wake na upumbavu wake mwenyewe ndio maana hataki kuja. Kama kweli mtu ana matatizo na anahitaji kusaidiwa, kwa nini asingekuja hapa nyumbani? Kwa nini? Baada ya kuolewa akaona kwamba sisi hatuna maana. Kwa sababu tunalala kwenye kibanda chetu hiki, kwa sababu wao kwamba wana pesa yani. Ndio maana tuzarau sisi. Wewe ushakumwona nyemo katoa mguu wake kaja hapa. Wewe mwanamke wewe,
Mume wangu, kuwa na roho ya huruma. Yule anatakiwa asaidiwe. Sasa unavyosema Nyemo hivyo ndio nini sasa?
kuwa na huruma na mtu ambaye anahitaji kuhurumiwa pia. Kwanza mimi nilishakukataza kutoa mguu wako na kwenda kule kwa yule Nyemo. Kitu gani kilichokupeleka? Unamtaka yule baba yule?
Makubwa. Mume wangu sio hivyo.
Mume wangu sio hivyo. Unamtaka yule baba, una shobo eh?
Kwa nini una uchungu na ndugu zako?
Unamtakataka eh?
Mbona kusaidiwa?
Kelele. Mwenda wazimu wewe. Tena wewe mwanzo na mwisho. Shwaini wewe.
Kuwa na huruma mume wangu.
Sikiliza wewe mwanamke, wewe usinipande mimi wewe mwenda wazimu wewe.
Kumbuka yule ni ndugu.
Na leo hii ndio itakuwa mara ya mwisho mpumbavu.
Mume wangu, lakini kumbuka binadamu
Mume wako nani? Ingia ndani. Ingia ndani mwenda wazimu. Usilete msiba mimi. Sasa unaleta msiba. Kamchulie babako mzazi ndo hapo, mimi utaniacha hapa hapa.
mume wangu, kuwa na moyo wa huruma, kuwa na moyo wa huruma, ubinadamu hauko hivyo.
Wewe una huruma wewe? Mwenda wazimu wewe. Dunia ingekuwa na huruma watu wazazi wangetupa watoto zao chooni. Shwaini wewe.
Samahani ndugu yangu. Mimi nikikuangalia sana nakuona kama upo kawaida sana na wala hujali tatizo la mkeo. Labda hii ni kwa nini?
Tatizo linamkuta mke wangu vipi mpaka sielewi.
Ina maana tatizo linamkuta mkeo mara kwa mara wewe ulitambui?
Tatizo linamkuta mke wangu mara kwa mara mimi huwa nalitambua. Lakini mimi sioni haja ya kujadili sana kwa sababu hili tayari limeshatokea. Na kikubwa zaidi mimi kwa sasa namwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anajua.
Sawa. Inawezekana kama hicho unachokizungumza tumwachie Mwenyezi Mungu. Lakini nikuulize kitu kimoja Alex. Hivi mkeo madaktari washawahi kujaribu kumfanyia check up ya mwili mzima?
Yeah.
Ya, baada ya kufanyia check up madaktari wanatoa majibu gani?
Kiukweli madaktari walimfanyia check up mke wangu wiki iliyopita, nilikwenda hospitali na nilitumia muda mrefu sana. Lakini pia baada ya kumfanyia check up aligundulika kuwa hana tatizo lolote. Na hii kidogo ilinitia wasiwasi, lakini baadaye nikasema kwa sababu tatizo limeshatokea, haina budi kumwachia Mwenyezi Mungu.
Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni mtu mzima. Lakini naona una macho ambayo bado huwezi kuona. Ikiwa madaktari wanazungumza hakuna tatizo lolote kwa mkeo, katika mazingira ya kawaida wewe tatizo hapo uliona?
Tatizo mimi sijaliona. Unajua pia unatakiwa ukubali kitu kimoja kwamba tatizo tayari limeshatokea, na hapa sina budi kumwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiyo anajua kila kitu. Yeye ndiyo muweza wa yote. Yeye ndiyo aliyetuumba sisi na yeye ndiyo anajua ni namna gani sisi atatuongoza waja wake.
Sawa, pamoja na hayo, labda ngoja nikuamshe. Mimi nafikiri huu ni wakati sahihi sana wa kujaribu kubadilisha upande wa pili wa shilingi. Si unanielewa vizuri? Maana yangu ni moja. Kama tiba za kizungu zimeshindikana, tujaribu kuangalia tiba za kienyeji.
Yaani ndugu yangu, mimi nikwambie tu kweli. Katika kitu ambacho mimi sikiamini katika maisha yangu ni hizo imani potofu na hizo tiba za Kiswahili ambazo unazizungumza wewe. Unajua sisi kama binadamu wakati mwingine tunatakiwa tukubali matokeo, tusishindane na ukweli. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kushindana na ukweli, ili tayari limeshatokea. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo atajua ni jinsi gani atatuongoza sisi waja wake. Basi kama nilivyokuambia.
Sawa sawa. Mimi nafikiri uko sahihi kwa hayo yote ambayo unazungumza. Unaweza ukawa na msimamo katika imani yako, lakini kuna vingine vinakulazimu upunguze imani uliyokuwa nayo, lakini si kwa ubaya. Leo unaweza ukaona nilichokushauri siko sahihi, lakini nakupa muda, kaa ufikirie. Hata mimi nampenda sana shemeji yako, Na hili tatizo linaumiza kichwa.
Nisikize ndugu yangu. Mimi nimekuelewa na najua unanipenda sana mimi. Twende tukaongea.
Shwari. Ah, samani, mimi naitwa Ajili, simu zangu ni nani?
Nataka kufahamu jina lako.
Ikiwezekana.
Naitwa Queen.
Oh, Queen. Mimi nashukuru sana kukufahamu. Ah, Queen, samani sana kama nitakuwa nimepotezea muda wako, lakini kuna jambo nataka nikueleze mara moja. Nisikufiche dada yangu. Tangu unakuja hivi nilikuwa nakuangalia, lakini ghafla ukajikuta moyo wangu unapoteza mwelekeo kabisa mapigo yake. Nikisema hivi nakuwa nina maana. Mimi ni mwanaume ambaye kwako nimeshindwa kuzizuia hisia zangu. Wala usione nimechanganyikiwa. Bali hii ni ghafla tu moyo wangu umejikuta natamani kukwambia hili ambalo nahitaji kukwambia. Dadangu, nimetokea kukupenda sana. Tena sana zaidi ya sana. Na usione kama ni baba nimechanganyikiwa ama sina akili zangu, sina akili timamu kutokana na tumekutana tu njiani na najaribu kutamkia maneno kama haya. Hapana, usinifikirie hivyo. Mimi ni mtu mzima, najielewa na akili zangu timamu. Lakini haya ni mapenzi tu. Na wengi wanasema kwamba mapenzi ni kama majani, popote pale huota. Kwa hiyo katika hili hata usinishangae dada yangu. Hizi ni hisia kama mwanaume. Najikuta nahitaji kukutamkia kitu kama hichi. Nakupenda sana. Na kama hautojali vile vile, hapa si sehemu nzuri sana kwa kuwa ni njiani, kama hakuna nafasi nzuri tunaweza tukatoka tukaenda sehemu tukakaa chini, tukaongea vizuri kiundani ili uweze kunielewa mrembo.
Umemaliza?
Ah, kishortcut itakuwa nimemaliza, lakini kubwa zaidi ni kukusikiza wewe katika hili unasemaje.
Mimi cha kusema, naomba usifuatilie mambo yasiyokuhusu.
Una maana gani kusema hivyo?
Nadhani unajua ninachokuambia. Usifuatilie mambo yasiyokuhusu.
Hapo ndipo unaponichanganya. Unaposema nisifuatilie mambo ambayo yasiyonihusu, ni mambo gani hayo? Na ikiwa kwamba mimi na wewe ndio tukaanza tumekutana tu hapa njiani, tufahamiani vizuri, labda jambo gani ambalo mimi halinihusu?
Kuhusu matatizo ya rafiki yako. Unataka kufanya nini?
Nashindwa kukuelewa kwa sababu mimi sasa sijajua wewe unajuaje rafiki yangu mimi na nini? Na kitu gani ambacho mimi
Nimeshakwambia sitaki kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Wewe ndio umepanga na rafiki yako kuhusu kumsaidia mkewe. Matatizo yako kuhusu kupata mimba.
Ah, okay. Yule mimi ni rafiki yangu, ninapaswa kweli kumsaidia kwa sababu jambo lake ni la kwangu na la kwangu ni la kwake. Sasa ni vipi nishindwe kumsaidia rafiki yangu? Eh? Lakini vivyo vivyo naona hayo tusiongelee sana. Cha msingi tuzungumze hili ambalo nahitaji kuwa na wewe. Hayo mimi na rafiki yangu achana wewe hayakuhusu bwana.
Hayakuhusu.
Ni vipi unasema mimi ni rafiki yangu ambao wa karibu sana, la kwake ni la kwangu, la kwangu ni la kwake. Ni vipi ambao unataka kumsaidia? Eh?
Kwani unataka kubishana? Ndio.
Hatubishani, lakini tunaeleweshana tu. Mimi nafikiri hayo sio mara pake ya kuongelea.
Sikiliza nikwambie, unataka kubishana na mimi, si ndio?
Sio kubishana nawe. Mimi tuangalie sisi matatizo ambayo mimi
Wakuu, leo nimekuja na furaha. Tena furaha kubwa. Mambo yote yanaenda sawa sawa kama tulivyokuwa tunataka. Yalipokuwa yanalegalega pale, nilikuwa nimetetereka, lakini sasa hivi niko vizuri. Na yote hayo kwa sababu ya nguvu zenu. Bila nguvu zenu mambo yasingeenda vizuri kama ninavyotaka. Lakini sasa hivi na kile mimba kipo kimeshakuwepo tayari. Kila kitu kitaenda sawa sawa.
Hongera sana.
Sana sana. Tawile.
Kila kitu kimeenda sawa. Na mipango yote sasa imekuwa sawa. Tutimize mimba 15
Tu ili tufurahishe mizimu yetu.
Hakuna tatizo.
Na tukimaliza mimba 15 tukikamilisha, na bila kutimiza mimba 15 tutakuwa hatujakamilika kabisa.
Sawa mkuu. Mimi naahidi kwamba yote nitatekeleza.
Alafu kizuri zaidi, hata yule Alex kwa nguvu ambazo umenipa, hata nikimwambia leo tuwe pamoja katika kilinge chetu cha glucose, yuko tayari. Kwa kweli hizo nguvu ni kubwa sana ambazo mtu yoyote hawezi akazizuia. Kweli nimeamini sisi ni kisiki
Hakikisha kila mimba itakayoingia tunaichukua mpaka tufikishe mimba 15.
tawile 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 tawile, hakuna matatizo mkuu, yote hayo nitatekeleza.
Sawa?
Unataka
Lakini unakuja shati limekuingia ndani kama ujao na siku tatu. Mimi siwezi nikakuitikia wifi. Kwa nini unatoa mimba zetu wewe? Hebu naomba nikuulize. Umeolewa ukatujazie choo, ukale tu ufaidi, au umeolewa utuzalie watoto tujazie familia?
Bado sijakuelewa unamaanisha nini sasa. Maana maswali yako mimi nakosa majibu ya kuyajibu. Wewe mtoto wa kike kama ningekuwa mimi. Alafu kumbuka kauli ambazo unaziongea huwa unazifikiria mara mbili mbili. Hebu assume kwamba mimi ndio ningekuwa wewe, afu wewe ungekuwa mimi. Ungejisikiaje endapo mimi nakwambia maneno kama hayo? Mimi sio kama napenda kuona ujauzito wangu kila siku unaharibika. Au sio kama napenda mimi kukaa bila watoto. Hapana, hata mimi pia natamani siku moja niwe na watoto wangu. Lakini labda Mungu alipanga kwa sasa hivi ni mwanao. Siwezi nikamlaumu Mwenyezi Mungu.
Hivi ngoja nikwambie kitu. Mamangu jinsi anavyokupenda wewe, haukutafutia dawa? Mamangu mwanamke yule jinsi anavyokupenda wewe dada, ameenda hadi kukutafutia dawa. Ungekunywa sasa hivi ungekuja una mimba. Lakini hujanywa, sijui umetupa chooni, haieleweki. Unakuja huko umevaa kisuruali kwa cha kupandisha zipu mwenyewe, kitisheti, mimba sijui nini nini. Hivi wewe unafikiri mimi nakuamini? Na macho yako. Haki ya Mungu, nyinyi wanawake wengine nyinyi. Nimeshindwa kukuelewa. Yaani yaani mimi sikuamini. Yaani sikuamini kabisa. Unakuja hapa, wifi, naomba nikwambie kitu. Kakaangu ataoa mwanamke mwingine. Ndoa imekushinda kweupe. Sababu ndoa ingekuweza sasa hivi ungetuzalia mtoto, lakini ndoa imekushindwa. Sasa hivi unakuja na viskini vyako. Sasa naomba nikwambie kitu. Ile nyumba ya pale ambayo unalingana nayo sasa hivi unavaa suruali, utaiacha. Utarudi kwenu. Upo.
Mimi nilikuwa mwanamke mjinga kiasi gani? Au mpumbavu kiasi gani? Ambaye nafurahishwa na tendo la kuharibika kwa ujauzito kila siku. Au mimi ni mwendawazimu kiasi gani mama nigaie dawa alafu nisinywe? Mimi pia natamani ile dawa ingenisaidia. Lakini dawa ya kuzaa matunda.
Naomba toka kwetu. Toka kwetu haraka, potea. Huna cha kuniambia nikakuelewa. Labda huyu kaka yangu ambaye unamshikashika huko ndo ukiongea atakuelewa. Mimi unielewi. Yaani siwezi nikakuelewa kabisa. Naomba uende.
Unajua wewe ni mwanamke kama nilivyokuwa mimi. Na siku zote alimkuta ungo na kiboko pia atamkuta. Kama leo alinikuta mimi kwenye familia yenu, mgumba, natoa mimba, ipo siku yake pia anaweza kukuta kama alinikuta mimi.
Nenda.
Hatimaye leo tena umerudi tena nyumbani baada ya muda mrefu, baada ya kimya kingi. Wewe mtoto ulivyokuwa una roho mbaya, leo hii ndio unatia pua yako tena. Ulisahau mwenyewe, ukaa sijui unajidanganya, sijui nani alikuwa anakudanganya kwamba hii nyumba hii unaiona wewe ulizaliwa hapa, ulikulia hapa, hata mavi yako ulikunya katika kile choo. Na hata huyo mchumba wako ambaye unajilingia naye sasa hivi unakumbuka kabisa ulimpata katika nyumba hii hii. Alivyokuwa ulivyoondoka ndo kaenda mwana kutokomea. Ndio hii ndio natia pua yako.
Mjomba, lakini mimi binadamu, lakini hao sio maneno.
Haya nini haya? Maembe.
Sijamaanisha kwamba hayo ni maembe, lakini kumbukeni nyinyi bado mdogo.
Alafu ninyi ndio wazazi wangu. Sehemu yoyote ambayo nateleza au ninapokosea, inastahili mniite ili mniambie.
Shangazi yako kaja kwako mara ngapi? Mimi nasikia kwa watu tu. Mkwe wako kule ana tatizo hili, ana tatizo hili, ana tatizo hili. Mimi nikasema siwezi kuinua mguu wangu mimi nikaenda kwake. Kweli mimi kweli nisikie kwa watu? Au mpaka shangazi yako atoe mguu wake aje nyumbani kwako wewe ndo umpe taarifa kwamba wewe unaumwa? Sisi tutaota. Tutaota sisi tutajuaje kwamba wewe ni mgonjwa? Au tutajuaje kwamba wewe una matatizo? Lakini umeamua kukaa kimya, umekaa na huyo mume wako kimya. Hutaki hata kutushirikisha. Unajua kwamba sisi labda ukija huku tutakuomba vijela vyenu. Sisi tumeshakuwa na dhiki zetu, tunakubaliana na maisha yetu. Sisi tunakuhitaji wewe, sio pesa zako au pesa za huyo mume wako. Na sijui hata huyo mwanaume ana akili gani. Hajiulizi huyu mke wangu mimi tangia nimuoe hajawahi kwenda hata kwao, hata kwenda kusalimia. Kitu gani nyinyi? Mnaishi maisha gani hayo mnaishi?
Mume wangu kashatambua makosa yake. Anastahili umsamehe. Huu sio muda wa malumbano. Cha msingi ni kukaa na kujua tutamsaidiaje mtoto ili aishi kama binadamu wenzake.
Mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja. Nahitaji uwe mume wako aje hapa. Kama utamwambia aje, kama utakuja naye hewala. Lakini nataka nizungumze naye kwa sababu haiwezekani. Mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 10 na zinaharibika tu, zinaharibika. Wewe mtoto unashindwa basi hata kurudi nyumbani, labda kuna tatizo nyumbani, labda kuna masuala ya kimila, kuja kuuliza, basi unakaa na tatizo lako unalikumbatia tatizo lako. Kiukweli umenikwaza. Umenikwaza na yaani usinge hata siku moja usinge kutegemea kwamba mimi ningeinua mguu wangu nikaja kwako. Wewe ndio unatakiwa uje hapa. Hapa ndio chimbuko lako. Au unakataa maisha yako kwenu?
Mjomba, kweli mimi nimekosea, lakini nyinyi ndio wazazi wangu na wote matatizo yangu mnajua. Kwanza kabisa mimi naomba niombe samahani kwenu nyinyi kwa kuwakosea wazazi wangu na kuwakwaza, lakini sio makusudio yangu. Kingine mimi naomba mnisaidie. Nadhani matatizo yangu wote nyinyi mnajua, pia matatizo yangu ni makubwa kuliko umri wangu.
Mwanangu, mimi nishakusamehe. Nadhani na mjomba wako atakuwa amekusamehe. Cha msingi ni kujua tatizo lako tunalitatuaje na tunakusaidiaje.
Mimi nimekusamehe. Nimekusamehe, sina kinyongo na wewe kwa sababu hata nikisema nikuache nitakuwa kana kwamba nimejitukana tu mimi mwenyewe. Sawa. Kwa mimi nimekusamehe, ila zingatia kitu ambacho nimekuambia kwamba nahitaji nionane na mke wako aje hapa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo shangazi yako naomba apumzike au nisogee gari kidogo hapo. Mimi nimekuja, kuna vitu ambavyo nataka tuwekane sawa kama familia. Unajua tangia binti yangu aolewe nyumbani kwangu pale anapaona kama kituo cha polisi. Lakini kitu kingine ambacho kinachoniuma zaidi, kumbe huku binti yangu mimi anaumwa, ana matatizo yanayomwendea siku hadi siku, lakini nashindwa kumshauri aje hata kutoa taarifa. Au hata kama yeye ameshindwa, hata nyie mnashindwa basi kutupa sisi taarifa. Ni kiukweli mimi imeniweka sehemu mbaya sana. Imenifanya mimi nifikirie vitu tofauti. Hivi kweli binti yangu huko alipo anaonewa, anabanwa au ni vipi? Sasa shida ni nini? Tatizo ni nini? Mimba kadhaa zinatoka ugonjwa mkubwa kama huu, kweli mnaukumbatia nyie kweli? Mnashindwa kutupa taarifa sisi upande wa pili?
Mimi nakushangaa sana. Mtoto akishaolewa akitoka nyumbani kwako, huyo tena sio wa kwako. Huyo kashama katika familia yako na kaja katika familia yangu mimi. Kwa hiyo mimi ndio natakiwa niwajibike. Tatizo lolote linalofika yule mtoto natakiwa mimi na sio wewe.
Unajua wewe unazungumza hivi, ulishawahi kukaa na kufikiria kabla ya nyinyi kuweza kuja kuleta ile posa yenu pale, kuleta sijui barua yenu, kuleta mahari yenu na kuweza kumuoa yule binti? Mmesha kufikiria kwamba huyu binti yuko nyuma alikuwa anaishi vipi? Mmesha kukaa na kufikiria kwamba huyu binti alivyokuwa anaumwa, alikuwa anaendaje hospitali, alikuwa anakula nini, alikuwa anavaa nini? Si mlimuona kwamba anavaa vizuri, anapendeza vizuri, na ndio maana hata mwanao alimuona binti yangu na akaenda akamtolea posa na kumuoa. Mbona mnaleta maneno ya dharau nyinyi?
Nikwambie hivi, nisizungumze kwa nini?
Usidhani.
Nitazungumza vizuri kwa sababu hata kama anazidiwa hapa nikikuletea wewe, wewe unaweza kumpeleka hospitali? Una kwanza mimi nashindwa kuelewa hata maisha yako unaishi pale, unakuja kujishangaza kusema maneno kwa sababu gani?
Mimi ndio kila kitu ninaweza kumfanyia chochote yule. Na sio kuniambia eti sijui nini. Kwani umeona ameshindwa kwenda hospitali au ameshindwa kufanya popote? Au nyumbani kwako huwa haji kukusalimia unaposema maneno haya yote?
Kumbe mama ni mshenzi sana eh.
Mimi mshenzi, utakuwa mshenzi wewe, unaishi kwenye kijumba kibovu kile. Mvua ikianza kunyesha juu kule unaanza kuhangaika utalalaje ndani.
Sawa. Wewe ni mshenzi sentimita cubic. Labda tu nikwambie kitu kimoja mama. Sasa hivi tunazungumza kwa sababu tunamuona Nyemo ana afya yake nzuri. Sasa hivi tunazungumza kwa sababu Nyemo tunamuona anatembea. Sasa hivi tunazungumza kwa sababu tunamuona anakana na uwezo wa kufanya shughuli zake vizuri. Lakini maneno hayo hayo unazungumza, siku Nyemo atakapokuja amelala, hana nguvu, afya yake haiko vizuri, sijui utaongea na mimi katika lugha gani.
Mimi ndaongea kabisa. Kwa sababu gani?
Sawa.
Wewe sio Mungu wa kusema kwamba labda ni yule pale kama amezidiwa tunampeleka hospitalini atatibiwa na atapona.
Sawa sawa.
Wewe sio kitu chochote, usilete maneno yako.
Wewe si unazungumza kwa sababu sasa hivi ana afya.
Ni
Sasa siku mtakaponiletea yule mtoto anaumwa, mtanitafutia nyimbo.
tena ishi hapo hapo.
Nisikilize wewe mama.
Nikusikiza kitu gani?
Nisikilize wewe, usinitolee mimi macho wewe.
Mbona unaleta maneno yako ya karaha?
Nitakupiga makofi mimi.
Wewe tena jaribu.
Sawa. Sasa mimi naondoka kwa wema tu. Lakini kana ujumbe wangu kama nilivyokuambia. Siku mtakaponiletea yule binti anaumwa ama amekufa, mtanitafutia nyimbo ya kuniimbia na kunivesha kibwebwe niweze kucheza. Hapo ndipo mtakapojua mimi chafya mwenda wazimu.
Nenda huko wewe. Nani atakaye kuvisha kibobo maisha hapa kwa nyumbani kwangu ukitoe zako kule.
Kwenda zako.
Wewe mpumbavu nini?
Sio kitu gani? Wewe mama wewe.
Wewe nenda bwana wewe. Mtoto wako akaolewa kwa tajiri hapo, wewe tulia.
Muone wanja wake huyo.
Wewe unafikiri unashinda kumhudumia huyu? Ulimkuta ameoza mndani. Kama sasa tunampeleka popote tunampeleka. Muangalie kwa na miguu yake anakwenda mbele utasema narudi nyuma.
Kwenda.
Puuzi mkubwa. Ni watu kama hao watoto mimi ndio ninawataka. Mimi mtu mwingine bwana maskini maskini hao wana matatizo. Yaani mwanangu nilimwambia kaoe kwa matajiri wenzio. Yeye anakwenda kwa maskini kama hao. Hata mchicha nyumbani kwao pale hawana. Kulima kidogo tu majani yamejaa tele pa. Ah,